Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko katika mawanja ya Madrasa Shamsia hapa Tanga, na leo kuna tukio kubwa kabisa la Tamta Day. Tukio hili ni tukio ambalo la kuadhimisha ilmu, na katika bahati kubwa ambazo tumekutana nazo leo ni kumpata mwanafunzi wa zamani kabisa katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad ibn Ayub rahmatullahi alayh, Sheikh Hassan maarufu Mamboleo, ambaye yeye sasa kwa cheo huyu ni kadhi wa wilaya ya Mvomero mkoani Morogoro. Sheikh Hassan, kwanza salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Sheikh Hassan, una lipi la kuambia mtazamaji wa channel yetu tukufu ya Al Hidayah kuhusiana na siku hii ya leo? Karibu fanya tafadhali.
Hakuna siku adhimu kama siku ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 6.
Naam. Naam. Sauti ndio.
Ni siku moja adhimu sana, kubwa sana, ambayo hiyo tumeachia wasia na Sheikh Muhammad bin Ayub kwamba kila anayejua yeye amesoma hapa, basi inapofika siku hii ya tarehe 30 Juni, basi yeye afike mawanja haya.
Naam. Naam.
Walillahi
Labda sasa kuna faida gani za kuja hapa Tamta, ukiachana na hiyo kwamba ni usia wa Sheikh, lakini kuna faida nyingine ambazo zinapatikana katika kuja hapa?
Faida za mawanja haya ni mawanja matukufu sana. Unakuja unajaliza ile spidi yako ya baraka inazidi zaidi, sharafu inazidi kwa mawanja ambayo walikanyaga watu wa utukufu, mabwana mtukufu kina Alhabib Umar ibn Ahmad Ismail rahmatullah alayhi, mmoja katika wanawachuoni mkubwa sana, mtu ambaye yeye ilikuwa naambiwa katika historia moja, mzee wangu mzee Zuberi Nyundo, Mwenyezi Mungu amrahamu, siku moja anatuelezea habari zake za mwanachuoni huyu kwamba aliwekewa birika ya maji baada salati lishai sehemu anaolala, lakini mpaka asubuhi inaswaliwa swala subhi, yule bwana udhu anao na yeye udhu na maji yako pale pale.
Naam. Mashaallah, Allah Allah Allah. Mashaallah. Naam.
Kwa hiyo mmoja katika Alhabib Umar bin Ismail, mtu mtukufu sana, na alikanyaga mawanja haya.
Mashaallah, Allah Allah.
Kwa hiyo kwa baraka ya watu hao ambao wamekanyaga, unapokuja siku kama leo, ndio wewe naye unapata sharafu, unapata utukufu. Kama jana pia Sheikh Yusuf akasema kwamba hapo unapokuja hapa sio kwamba sisi tumesoma, ni baraka tunazipata, ndio kitu kikubwa tukichukua. Ambaye wewe mmoja katika mkongwe ambaye wewe nawe ulikunywa maji hapa ya kisima hiki.
Asante, asante. Mashaallah, Allah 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 Allah.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akupe kheri kubwa, ambayo wewe ni mmoja katika wakongwe, katika miongoni mwa wakongwe, na Sheikh Nuru pia wewe ni mmoja katika wakongwe waliokunywa maji katika kisima hiki.
Amin, amin, amin. Amin. Mashaallah, Allah Allah Allah. Mashaallah, Allah Allah. Mashaallah, tayyib, tayyib. Asante, asante.
Inshallah.
Asante Sheikh Hassan, tunashukuru kwa kweli umetoa faida nyingi. Nadhani kama mlivyomsikia Sheikh hapa kuna faida nyingi.
Ndio.
Mojawapo ni hiyo aliyotaja Sheikh, lakini ziko faida nyingi kama vile kujuana, kwa sababu watu wamesoma kwa awamu tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna watu tunawaita sitinat wamesoma miaka 60, kuna watu tunaita sabiinat wamesoma miaka 70, kuna thamaninat wa tisinat wa halumma jalla.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo wanapokuwa wanakuja hapa, mojawapo katika faida ni kujuana.
Ndio.
Kwa ndugu zangu watazamaji, tunaendelea kuwaonyesha baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo ya kihistoria yanapatikana hapa, lakini kwa maelezo hayatoshi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afaminkum wa ila liqa.